Morning to you, Big City Breakfast here 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Dundulizi bana ni kipengele fulani amazing ambayo inakupa dondoo zinazotekelezeka. Tukikupa hapa na ukisikiza Dunduliza mwaka mzima, kama haujabadilisha maisha ya kifedha, kikweli inawezekana mawili. Moja, wewe mbishi; pili, nyumbani kule hujasalimia siku nyingi. Kasafishe nyota. Sawa? Did you know kuna madhara ya kifedha ya kuwa na kiongozi asiyepokea mawaidha au kukosolewa? Unajua hicho kitu? Bado unaona unaangalia tu hapa. Kwanza kuna maamuzi mabaya.
Kutolea macho.
Kukosa mrejesho wa kweli kunaweza kufanya kiongozi aendelee kufanya maamuzi mabaya yanayosababisha hasara. Unaona? Lakini pili, wafanyakazi kuacha kazi. Kila siku nashangaa mbona hawabaki. Wewe unamfanyia training, unampeleka sio wapi afanye training, anaanza kuaminishwa, anakuwa onboarded kabisa and then hakai. Sawa, mazingira yenye hofu na msukosuko huwachosha wafanyakazi na gharama za kuajiri na kufundisha upya huongezeka. Tatu, ubunifu kukwama. Kukosekana kwa uhuru wa kutoa maoni kuzuia ubunifu na suluhisho za matatizo, jambo ambalo linaathiri maendeleo. Kuna mtu ana bonge la wazo, kila akifikiria, si namwingiaje Babra, anaona hana chance, anasema ngoja nikae zangu kimya. Kumbe ubunifu imeenda na maji hivyo, wazo umepewa, lakini anashindwa kuwasilisha. Inaonekana ni bonge la idea, lakini kwa kuhofu kwamba nikimwambia pale hachelewi kunishushua. Eti, kwanza wewe unajua. Lakini kingine ni kudorora kwa sifa. Shirika au serikali huonekana kama yani haina haisikilize, si ndio? Wafanya wawekezaji na washirika kukwepa kushirikiana. Kwa mtu na wazo lake zuri sana, anashindwa amapproach nani, anasema kile nikifanya hivi inakuwa kama hamna mtu anayenisikiliza.
Kuna kwenye hiyo kuna vijana fulani hivi wamenitafuta kupitia DM. Wamekuwa wakinitafuta toka mwaka jana. Sasa nilikuwa sijaiona. Nimekuja kuona juzi baada ya TIC yule nani mkurugenzi mtendaji wa TIC kuwepo hapa.
Ndio. Ndio.
So niliposoma sasa messages zake ni nyingi mno. Actually hata sio mwaka jana, mwaka juzi nadhani. Kwa wana wazo lao yeye na partner wake hivi na hivi na hivi, wameshasajili BRELA na nini na nini na nini. Kwa hiyo akaniambia naomba tushike mkono. Nikamwambia mimi siwezi kufanya chochote kwenye hili, lakini mbona hii issue kama mnatakiwa kuipeleka TIC?
Ndio.
Akanijibu akaniambia kwanza shukran kwa kunijibu, pili unaona at least nimejua wapi kwa kuanzia. Kwa sababu wazo ninalo na najua ni kali, but nilikuwa sijui nilipeleke kwa nani ambaye huyo mtu sasa anishauri niende nipeleke wapi, sehemu sahihi ni ipi.
Ndio.
So mimi kwa sababu nimeshapata knowledge kidogo ya TIC, nikamwambia yani kimbiza kule. So ndo anajipanga hivyo, anajiandaa ili wiki hii hapa waende TIC.
Safi sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa na wazo lingine pia, nitakuambia baadaye kidogo.
Lile la kwetu bado lipo eh?
Ila sana tu.
Oh.
Jamani, sasa unafanyaje? Njia za hekima za kuwasiliana na kiongozi asiyependa kusikiliza. Iko hapa imeandikwa.
Okay.
Tumia lugha isiyo ya moja kwa moja. Baba huyo. Daddy, kuna siku unaniudhi.
Dingi.
Badala ya kukosoa moja kwa moja, tumia misemo kama je, umefikiria kama, au wengine wanapendekeza kwamba katika hali kama hii wengine wanajaribu. Sawa, unganisha maoni yako na malengo yake. Unajua sometimes mtu ni rahisi zaidi kujaribu kuongea kwa jinsi anavyofikiria yeye, au sio? Na mifano ambayo anatumia yeye, au sio? Lakini tumia pia ushahidi wa nje kwamba huyu alifanya 1 2 3.
Testimony fulani.
Yes. Benki ya Dunia inapendekeza kampuni fulani ilijaribu njia hii ikafanikiwa. Unapata? Mtu anapata, sio kwamba ni wewe sasa, ni kuna mifano. Anaweza akafanya kazi mifano ambayo wewe hujaanzisha. Because sometimes issue ni kwamba anajua lengo lako ni nini. Isiko kwamba kuja kunivuruga tu mimi hapa.
Sawa sawa.
Au sio? Tumia hadithi au mfano kama kwenye nani? Motisha. Au sio? Alafu uliza maswali badala ya kauli. Sawa? Anza kwa sifa kisha toa maoni. Mbona yeye imeandikwa hapa? Taja alichofanya kisha toa maoni.
Anza kwa sifa alafu utoe maoni. Okay.
Ukianza kwa criticism peke yake, vingine vyote havisikiki by the way. Na hiyo ni tabia ya mwanadamu. Sawa? And then wasiliana kwa maandishi kama ni salama imeandikwa hapa. Sawa?
Okay.
Onyesha uaminifu sio upinzani. Denver, we're doing this for the sake of our family, for the sake of our school, for the sake of our country. Au in Uganda, country. Jamani, hii in particular, if you look at the you realize that anyway, jamani, hii ndio Dunduliza asubuhi ya leo, jinsi ya kumvisha kengele.
In country in particular order. Paka.
92.5 Mjini.